Mwishoni mwa wiki iliyopita kulikuwa kuna taarifa ya Ijumaa, Jumamosi jana ya taarifa ya wavuvi kule Rukwa kukumbwa na dhoruba bana, kupitia pale ziwa Rukwa,
Mm. Mm. Ndio. Eh.
na ilikuwa ikieleza kwamba wapo wavuvi 550 ambao wanafanya shughuli zao za uvuvi katika ziwa Rukwa wamekumbwa na hiyo dhoruba
Mhm. Mm.
ambao 550 waliokolewa.
Mhm.
Sasa mpaka kufikia ile juzi ilikuwa inaelezwa kwamba wengine 10 walikuwa hawajulikani walipo.
Mm. Mhm.
Unaona eh?
Ndio.
Sasa nakumbuka waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa alifika katika kata ya Nankanga kwa ajili ya kuungana na wananchi hao, na waziri wa mifugo pia alikuwepo na uvuvi Dr.
Mm.
Ashatu Kijaji kujionea kazi ya uokoaji, huku akiwa ameambatana pia na kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji John Masunga pamoja na askari wazamiaji.
Mhm. Aha. Eh. Ah, kabisa kabisa.
Sasa tumekaa jana, ikatoka taarifa kwamba miili 9 ya wavuvi iliyopolewa bonde la ziwa Rukwa na kutambuliwa.
Mm. Mm. Ah, masikitiko makubwa.
Sasa miili 9 ya wavuvi waliokumbwa na dhoruba katika bonde la ziwa Rukwa imetambuliwa majina, huku taratibu za kuwatafuta ndugu zao zikiendelea kwa wilaya Sumbawanga.
Mm. Mm.
Nyakia Chirukile jana Januari 26 ametaja miili iliyotambuliwa kwa majina kwa mujibu wa wavuvi wenzao, sababu wavuvi wenzao inabidi waseme huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani.
Mm. Mm.
Hata sio mbaya kutaja majina haya pia, kama kuna sababu bado ndugu anatafutwa waweze kujua kama kuna ndugu yao. Omar Ngasa, Adolf Charles, Conrad Cassian, Emmanuel Mkandawili, Baraka Mhagama, Emmanuel Sime, Amos Isaya, James Simponzi pamoja na Ngosha ambaye bado hajapatikana.
Ah. Mm. Ah.
Mmoja hajapatikana bado, anatafutwa.
Mm. Ah.
Sasa Chirukia amesema miili ambayo imetambuliwa kwa majina lakini ndugu zao hawatambuliki, serikali ilitoa utaratibu wa mazishi. Juhudi za kutafuta mwili wa Ngosha bado zinaendelea kwa kushirikiana na wananchi pamoja na viongozi na vikosi vya jeshi la zimamoto na uokoaji. Sasa nini kilitokea pale Rukwa?
Aha.
Tutaungana na Amos Wilson ambaye ni mwanahabari wetu kutokea pale Rukwa.
Mm. Mm. Ili
Ambaye ndo aliripoti ile taarifa ya kwanza kabisa, alikuwa kule.
tujue kinagaubaga kilijiri.
Nini ambacho kilitokea mpaka hiyo dhoruba ikatokea? Ni mara ya ngapi? Ni eneo ambalo ni hatari kiasi hicho, au huwa ni mara ya kwanza imetokea ili jambo?
Eh.
Tutaungana na
Unajua ni maswali ya msingi Exaudi, kwa sababu kama nilivyokuambia, ukisikia mvuvi amekufa na maji, wewe ambaye hukuwa na taaluma ya uvuvi, sijui utapitaje hilo eneo, katoboa.
wavuvi 10,
Sio mchezo kabisa kabisa.
maana yake kuna uhatari wake. Tutazungumza hapa na Amos Wilson kutokea pale Rukwa, atupe walau picha ambayo sisi labda wengine hatuna kuhusiana na hilo ambalo limetokea.
Eh.
Lakini wakati huo endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683 80 29 66 0683 80 29 66.
Sita sita. Mm.
Tunaye Amos Wilson hapa. Amos, habari za Rukwa, habari za asubuhi.
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, naam.
Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na tukio lililotokea Rukwa la dhoruba ya ziwa Rukwa, na mambo mengi sana yamezungumzwa. Swali la kwanza lilikuwa kufahamu tu kwanza ni nini hasa kilitokea kwenye eneo hilo, nini kilijiri?
Kiliyojiri ni kwamba katika ziwa la Rukwa kulizuka upepo mkali ambapo katika ziwa, ndani ya ziwa kulikuwa jumla ya wavuvi 550. Kwa hiyo baada ya dhoruba ile kutokea, wengi wao walizidiwa, walishindwa kutoka katika ziwa, lakini baada ya mkuu wa wilaya kushuka na kamati ya ulinzi na usalama akiwa ameambatana pia na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji hapa mkoani Rukwa, walifanya jitihada kubwa sana kwa kushirikiana na wananchi wa eneo lile ambao tayari wana ujuzi mzuri sana wa kuogelea. Walifanikiwa kuwatoa wananchi ambao walikuwa wako salama, wana uhai karibu 540.
Ndio.
Ndio, kwa katika 550 wakiwa wamesalia 10, ambapo katika wilaya katika kata ya Nankanga wakiwa ni watano, na katika kata ya Mtowisa wakiwa wamesalia watano. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu alipowasili Mheshimiwa Bashungwa akiwa ameambatana na vikosi vya maokozi kutoka maeneo mbalimbali, walikuja kuongeza nguvu. Nguvu ile ilikuja kusaidia katika jitihada za kuokoa, ambapo miili ya watu tisa ambao tayari wameshafariki walifanikiwa kuitoa nje na taratibu nyingine za kuistiri zikawa zikiendelea.
Na bwana, inaonekana kama hilo eneo sasa wavuvi wanajulikana, maanake ni kwamba kupoteza maisha kwa wingi huo kunaweza kukaathiri shughuli za uvuvi, si ndio?
Tukio hili kwanza kihistoria ni kwamba ni tukio ambalo sio la kwanza, ni matukio ambayo yamekuwa yakijirudia mara kadhaa hasa katika misimu kama hii. Lakini kitu ambacho kinashangaza kwa wenyeji ni kwamba tukio limekuwa kubwa zaidi kuliko matukio yote ambayo yamewahi kutokea. Kwa hiyo hili pia linaweza kuwa ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea kuathiri suala zima la uvuvi na kusababisha uchumi kwa baadhi ya wananchi ambao wanategemea shughuli za uvuvi kuyumba kimaisha.
Ijumaa nilikuona ulikuwa kwenye eneo lile. Mazingira yapoje sasa kwa tahadhari tu ili wananchi kama likitokea tena wawe wanajiandaaje kwa tukio lingine kama hilo?
Hivi sasa tayari vikosi vya ulinzi na usalama hususan jeshi la zimamoto na uokoaji tayari wamejiimarisha kwa kuletea kwanza vifaa ambavyo ni wezeshi kwa masuala ya maokozi kwenye maji. Kwa hiyo ni tayari ni eneo ambalo lipo katika uangalizi, ni eneo la Ziwa Rukwa kwa ujumla wake lote lipo katika uangalizi mzuri. Kwa hiyo ni wakati sahihi ambao pia wananchi wa eneo lile ambao wanategemea sana shughuli za uvuvi wajitahidi sana katika kuzingatia yale maelekezo ambayo yanatolewa na mamlaka mbalimbali, hususan mamlaka za utabiri wa hali ya hewa. Pindi wanaposema hali sio nzuri, basi wanapaswa kuzingatia hayo ili kujiepusha na madhara mengine ambayo huenda yakajitokeza mbeleni.
Tahadhari za kiafya zilikuwa kiasi gani? Kwa sababu ukitokea tukio kama hilo, maana yake kuna mchanganyiko wa watu, kuna matukio mengi ambayo yanaweza katokea kiafya. Tahadhari zilikuwaje?
Tahadhari zilikuwa vizuri sana na zilizingatiwa sana. Suala la kiafya lilikuwa vizuri sana, na ingawa katika sehemu ambazo ni mwambao mwa Ziwa Rukwa huwa kunatajwa kuwa na magonjwa mlipuko hususan kipindupindu, lakini toka tukio limetokea na watu wamekuwa wengi sana ambao wanaenda kufanya shughuli za maokozi, hadi sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kuhusiana na masuala ya matatizo ya kiafya. Wote wako salama. Pengine tuzidi nazidi kufuatilia hali inavyoendelea na hasa kwa mamlaka za watu wa afya. Huenda labda kuna jambo lilitokea, lakini tutazidi kuwajuza wa Tanzania.
Aha, kwa hiyo kwa maana kwamba nje ya hiyo idadi ambayo mpaka sasa hivi imetajwa, anayetafutwa ni yule mvuvi anaitwa Ngosha peke yake, si ndio?
Ngosha.
Ndiyo, miongoni mwa katika wale wavuvi 10 ambao walikuwa wamesalia katika ziwa, mmoja tu bado hajapatikana ambaye ni anaitwa Ngosha, jina maarufu anaitwa Ngosha, bado hajapatikana hadi sasa.
Sawa sawa. Bwana Amos, tunakushukuru sana eh.
Asante sana kaka Exaudi Mtei, nikutakie kazi njema.
Haya bwana, huyo ni Amos Wilson mwanahabari wetu kutokea pale. Kama kuna update nyingine utazipata kwenye mitandao yetu ya kijamii na kule kwenye EATV saa 1 baadaye, lakini kwa sasa hiyo ndio taarifa ikufikie tu.
Ndio. Ya kusikitisha.
10 walikuwa hawajapatikana, 9 miili imepatikana, mmoja bado. Lakini 500 na kitu wale, sababu ilikuwa 550. Ukitoa sasa waliobakia hao wametoka salama.
Toka salama. Hilo ndio jambo pia.
Hiyo ni kupongezana hii ujue. Sawa, tuna vifo 9 10 labda, lakini 550 ingetokea tukio lingine hapo.
Yani ni idadi kubwa ameokolewa. Ingekuwa ni balaa. Nchi ingetetemeka.
Man.
Ingekuwa ni hatari zaidi.
Ila ni muhimu sana kufuatilia pia tahadhari zinazotolewaga na mamlaka ya hali ya hewa.
TMA
Unaweza usikutane nazo, lakini ukipata nafasi ya kuwa unazifuatilia, huwa wanasema upepo mkali ulioambatana na nini, unaona kama
unapitia pitia. Hivi hii ilitangazwa au tunaona tu kuna upepo?
sikufahamu kama wali, lakini upepo nadhani maeneo mengi sana yatabiriwa upepo wiki iliyopita ile. Kwa hiyo jamani, tuwe makini tunapofikia kwenye tahadhari za Za kihali ya hewa. Mambo yenyewe siku hizi hali ya hewa hazitabiriki.
Kabisa. Siku hizi bana unaweza ukakaa ukashtukia hapa kuna mvua alafu kule hamna, ukafika kule kuna jua, mbele yake kuna upepo, ukarudi zako huku ukakuta mwezi unapatwa.
Uelewi elewi.
Yaani mambo ni mengi kiaina.
Nisome kama Triple T kutoka Mtoni Kijichi Temeke, na wapata uzuri kutoka pande hizi za Masaki ndogo.
Aha.
Anasema da, na wapole sana waliopatwa na dhoruba ambayo ilitokea Ziwa Rukwa. Sisi ambao hatuna taaluma ya uvuvi tunaumia sana kusikia ndugu zetu ambao riziki zao zinategemea uvuvi. Mungu azilaze roho za marehemu. Amina. Ameandika hivyo.
Sawa.
Asante kwa maoni yako pia. Ezron Kidumu wa 101.4 Ikungi Singida anasema nimetulia na habarika na redio ya East Africa. Asante sana pia kwa kutulia na kuendelea kutusikiliza. Sawa eh? Muhidini Juma nikiwa Mwankoko Singida, tuko pamoja mpaka mwisho.
Sawa.
Asante sana pia kutoka Mwankoko Singida. Na wengine wengi ambao mnatufuatilia. Tuandikie pia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Kama upo Dar es Salaam pia tuambie kwa sasa unapita wapi.
Hivi exactly unahisi kuna mtu anaweza akawa na taarifa kwa unavyofahamu wananchi wako?
Tuulizane sasa hivi unapita wapi? Taarifa wengi wanazo. Ila kuna watu hawafuatilia mambo kabisa. Yaani mtu yuko mbali kabisa na hata mitandao hafiki kabisa. Yani anaweza kumaliza wiki hajakutana na mtandao wa kijamii.
Kwa anaweza kafika akaambia jiji limezizima.
Akakutana na mtandao wa kijamii. Nashukuru kwa jitihada za serikali katika kuokoa wavuvi hawa waliopatwa na maafa. Mtu ni utu na sio vitu. Naitwa Mr. Wilson Muro aka Bwashe wa Mkambarani, Morogoro. Ametuandikia pia maoni yao. Tunarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza mengi kweli kweli na kusoma jumbe zako na kuendelea kuchakata mpaka 3 kamili za asubuhi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
105.2.